Karibu Tuzo Online.
Mashindano ya Kombe la Mapinduzi mi nadhani kinapaswa kuwa kipimo sahihi cha kujitathmini kwa klabu ya Simba, na kwa watu ambao wamefuatilia mashindano haya ni dhahiri shahiri kwamba unaweza ukaona kwamba timu wapi iko imara na wapi ina mapungufu. Kwangu mimi mapungufu makubwa yako kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Safu ya ushambuliaji ni butu butu kupita maelezo. Ni watu ambao wanaweza kupata mipira mitano na wasitumie mpira hata mmoja. Nadhani klabu ya Simba sidhani kama wamefunga zaidi ya magoli 5 kwenye michuano hii, kuanzia hatua waliocheza ya makundi mpaka wanafika fainali, ukiondoa magoli ya penati. Unanielewa? Kwa hiyo unakuja kuangalia ni namna gani kwamba timu imekuwa na udhaifu katika utafutaji wa magoli. Wale wachezaji ambao wanacheza nafasi za mbele ambao wanapaswa aidha kufunga au kutengeneza nafasi za kufunga wamekuwa hawafanyi hivyo. Angalia mchezo wa fainali leo dhidi ya Mlandege, unaweza ukajaribu kuangalia nafasi nyingi zilizokuwa za hatari zimetengenezwa na Ngoma pamoja na Shomari Kapombe, ambao hawa ni mabeki. Wale watu wa mbele walikuwa wanafanya shughuli gani? Bado kuna watu ambao kuna changamoto. Lakini pia nikijaribu kumtazama kocha wa Simba, naye anataka kuwa kama mdananda kwa namna moja au nyingine, kutaka kuwaaminisha wana Simba kwamba Onana ni bora. Kwangu mimi Benchikha anatakiwa asishupaze kichwa. Yaani endapo Chama tarudi, amwachie namba 10, bado yeye achezeshe timu. Naamini timu inaweza ikawa bora kuliko hizi namna nyingine. Kwa mfano, unakuwa na Saido, mtu ambaye anapokea mipira 10, anapoteza mipira 8. Unakuwa na Willy Somba Onana, mtu ambaye anapokea mipira 10, anapoteza mipira 7. Unanielewa? Lakini njoo kwa Onana, njoo kwa Saido. Hawa nawatolea mfano, sio kwamba wao ndio wabaya sana. Wakipoteza mipira sio watu ambao wanarudi kwenye nafasi kuja kuitafuta. Unanielewa? Wakati wakiwa wamelala wanakuwa wameacha gepu kwa wale watu wengine kuja kufanya kutumia nafasi ambazo za magepu ya wale wachezaji. Lakini pia nafasi ya beki ya klabu ya Simba imekuwa ikifanya makosa fulani madogo madogo ambayo yanaigharimu Simba. Njoo angalia makosa ambayo yalifanywa kwenye mchezo wa nusu fainali. Haya, njoo leo angalia kwenye makosa ambayo yamefanywa. Kulikuwa na uwezo wa kuondoa ule mpira hadi mchezaji anakuja anafika sehemu apate nafasi ya kufunga. Of course, sio kwamba lazima tunavyozungumza tunatakiwa kudharau wapinzani wa Simba kama Mlandege leo au Singida katika mchezo wa nusu fainali, rahasha. Ila tunazungumza kwa ajili ya Simba ambao wao wanashiriki mashindano ya kimataifa, wao ndio wawakilishi wa taifa kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ina shida kubwa sana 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 sana. Ikiwa inawezekana, Bareke pamoja na Fili wote wawili wanapaswa kuondoka, hata zile nafasi waziache, watafute mchezaji mmoja. Kwa mfano, ningekuwa kama mimi ndio nina mamlaka, ningesema kwamba yule Lupia kwa namna yoyote, chukua Bareke, chukua Fili, peleka hata kule Singida kwa mkopo, alafu njoo kamchukue yule Lupia mlete pale klabu ya Simba aje afanye kazi. Alafu nyuma yake mweke Chama. Huku nyuma mweke, unaweza kumweka Ngoma aidha asaidiane na Mzamiru, lakini mbele yao kuwe kuna Chama, unanielewa, ambaye ana jicho la kuangalia wapi apeleke mpira, ana jicho la kutengeneza hatari kwenye lango la adui. Watu waliokuwa wanacheza na Simba leo hii, kwa mfano Mlandege inaonekana na backline nzuri, lakini si kweli kwamba walikuwa na backline nzuri. Kulikuwa kuna uhaba wa upungufu wa ubunifu wa utafutaji wa nafasi kwa eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Kwa hiyo hayo ni maoni ambayo yapo ambao unajaribu kuyaangalia, lakini kama timu kwa kipindi hiki cha Mapinduzi imefanya vizuri, unaona Simba angalau leo inakuja. Kuna baadhi ya watu ambao kiukweli mashindano haya yamewaibua, yametupa majibu ambayo pengine sijui ilikuwaje. Hussein Kazi, mchezaji ambaye ana kariba ya Ibrahim Bacca wa klabu ya Yanga, hana mambo mengi, ni mtu ambaye anataka mpira uondoke eneo lake. Mimi naamini kijana huyu atakuja kuisaidia nchi hii kwa miaka ya baadaye. Luis Miquissone leo najaribu kuthubutu kusema anarudi kwenye piki yake, anajaribu kurudi taratibu, unamuona ni mchezaji ambaye akiaminiwa katika michezo kadhaa, kuna vitu ambavyo unaona kama anaweza kaja akasaidia kuofa kwa klabu ya Simba hasa kwa siku za mbeleni.